Nikwambie tuwe mzazi, lakini we mwanafunzi ambao uko chuo, hasa wa kike, hosteli za Classic Stay ni nzuri kwa usalama wako. Usalama ni 100%. Unapata maji bure kabisa, haulipii senti yoyote, lakini pia wifi unalipia 500 kwa siku nzima. Wewe unaingia tu mtandaoni, unajisomea mtandaoni bure kabisa, kwa sababu 500 ni sawa na bure. Lakini pia unakutana na kitanda huko huko, chumba chako kimewekwa vizuri kwa maana ya mapazia, lakini kuna meza ya kusomea. Sasa wewe mzazi unashindwaje kuhakikisha huu usalama wa binti yako akiwa katika mazingira ya kujitafutia kutimiza malengo yake? Bana, nikwambie tu watafute hawa Classic Stay Hostel ambao wanapatikana Temeke Wireless, mtaa wa Faraja, karibu na uwanja wa Taifa, kwa nambari 0787269715, 0787269715. Lakini pia unaweza ukawatembelea au ukawatumia email classicstayhostel@gmail.com.
Naomba nitumie nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wote mkoani Arusha katika mkutano au hili kongamano la wenyeviti pamoja na wakuu wa taasisi za umma. Mwaka huu ni mwaka wa tatu mfululizo tunafanya, na ni tukio ambalo linawaleta pamoja wakuu wa taasisi na wenyeviti wao pamoja na watengeneza sera wengine. Tofauti na kipindi cha nyuma, mwaka huu pia tumeleta makampuni kwa pamoja yale ambayo tuna hisa chache. Kwa hiyo hili litakuwa ni mkutano mkubwa zaidi kuliko mikutano ya miaka miwili ya nyuma au kongamano kubwa zaidi, kwa sababu litahusu wenye viti na wakuu wa taasisi 250, wale ambao ni mashirika ya umma, lakini pia zaidi ya taasisi 58 kama taasisi 60 ambazo sisi ni wamiliki wadogo kwa hisa. Kwa hiyo ni kongamano kubwa sana. Na katika theme ya mwaka huu tunazungumzia juu ya umuhimu wa taasisi kujenga mahusiano ya kimaendeleo, lakini pia katika kukabiliana na mabadiliko na changamoto ambazo tunakwenda nazo kwenye dunia sasa, ambazo unaweza kuzungumza ni global politics, mashindano ya kibiashara na vitu, kubadilika kwa teknolojia na vitu kama hivyo. Katika mkutano huu tumeandaa wazungumzaji na waendesha mada, watu wa mada ambao ni wa hapa Tanzania, lakini pia wako wengine wanaotoka nje ya nchi. Mkutano utafanyika kuanzia kimsingi ni kuanzia tarehe 23 leo hii tunapoanza kwenye gala dinner au mkutano utakapoanza na gala dinner, na utakwenda mpaka tarehe 26. Siku ya gala dinner ni siku ambayo ni ya watu kuweza kukutana, ku network pamoja, kutambuana vizuri ili waweze kuwa na mtiririko mzuri wa kufanya shughuli katika siku zinazofuatia. Na siku ya tarehe 24, siku ya Jumapili, shughuli yetu itafunguliwa rasmi. Mgeni rasmi tutakuwa na makamu wa rais kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye atatufungulia tukio letu hili, lakini pia itakuwa ni tukio muhimu sana kwake kwa sababu inawezekana hii ni mara ya mwisho tunakuwa naye kama makamu wa rais. Kwa hiyo sisi kwetu tunaichukua on a special way pia kama wakuu wa taasisi na wenyeviti kwa namna ya kumwaga kwa makundi kundi moja kwa umoja wetu. Kikao kitaendelea hapa AICC kwa kuwa na mada mbalimbali, na siku ya kesho tutakuwa tunapitia kuangalia mafanikio, matukio ambayo tumeyafanya katika mwaka uliopita, mafanikio tuliyokuwa nayo, lakini ajenda tulizokuwa tumekubaliana, maazimio na jinsi gani yameweza kufanikiwa yale maazimio ambayo tuna uhakika yamefanya mengi yameenda kufanyika vizuri zaidi. Siku ya Jumatatu kutakuwa na watu wa mada katika makundi matatu tofauti kwa muda wa asubuhi, muda wa mchana, maeneo tofauti, muda wa mchana tutakuwa pamoja ili kuweza kwenda kuchambua kwa kina yale ambayo tumeyazungumza. Na siku ya Jumanne itakuwa ni siku ambayo tunakaa kumalizia baadhi ya mada, lakini pia kuweka misingi mizuri na mazingira ya huko tunakuelekea. Taasisi zinazokutana hapa zina jumla ya uwekezaji wa shilingi trilioni 87. Sasa trilioni 87 ni pesa ya kutosha, ni watu ambao tumewapa mamlaka kubwa, watu ambao wanasimamia uwekezaji mkubwa wa Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana kubadilishana mawazo kwamba tunakwenda vipi na nchi inaenda kusukumwa vipi, lakini maono ya Mheshimiwa Rais yako vipi, Anachoenda kukizungumza sasa hivi na wananchi ni nini, anataka afanye nini katika muda wake wa uongozi. Yote hayo sisi inabidi tuyangalie, kuyatafsiri na kuyaweka katika lugha nzuri ya vitendo.